Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo unanisikiza, Mungu akubariki asubuhi ya leo, na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa na tunamshukuru Mungu, tunamuinua asubuhi ya leo, na tunataka kuomba na tusikie neno la Mungu ili tusikie na tubarikishe siku hii ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo popote ulipo na kusalimu katika jina la Yesu, kwa neema ya Mungu na kwa nguvu zake Mungu. Nahitaji tuombe katika jina la Yesu. Tutaomba ili tusikie neno, alafu tutafunga na maombi tena katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba wa majeshi, tunasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako na kwa nguvu zako. Wewe ndiye Mungu ambaye umetupa asubuhi ya leo ili tukusifu, tukuinue, tukutukuze na tukuabudu katika jina la Yesu. Ni asante kwa rehema zako, ni asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunashukuru kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu tumegundua kwamba kulala na kuamuka ni kwa nguvu zako. Utukufu na heshima zikakurudie ewe Mungu katika jina la Yesu. Sasa tunakuja mbele zako tukiomba ukaweze kubariki hii siku ya leo na kuinenea katika jina la Yesu. Na tunakemea kila maroho ya ibilisi na kila mipando yote ambayo iliyopandwa siku ya leo na kila michare na kazi yote ya shetani iliyopangwa juu ya siku ya leo juu ya watu wako, na ikafunjwe na ikapingwe na ikang'olewe katika jina la Yesu. Tunabarikisha hii siku ya leo katika jina la Yesu. Tunaomba, tunaamini. Amina, amina. Ndugu mpendwa, katika jina la Yesu nataka tusome neno la Mungu, tusikie leo hii nini ambacho Mungu anatunenea na ni nini Mungu anataka kusema, kwa sababu Mungu ako na mapenzi mema. Mungu ako na mapenzi mema juu yetu, ako na mapenzi mema juu yetu, na kuna kitu ambayo Mungu anataka kusema asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo na fadhili zake ni za milele. Nataka tusome katika kitabu ambacho ni cha Mathayo 24, Mathayo 24, tusikie vile Mungu anasema, na tutaanza pale moja ili tukaweza kujua ni nyakati gani hizi ambazo tunaishi. Ndugu mpendwa, tunasoma Mathayo 24 pale kuanzia moja. Neno linasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Nawaambia amini, halitalisalia hapa jiwe juu ya jingine ambalo halitabomolewa. Ishara za nyakati za mwisho. Yesu alisema ya kwamba hakuna mawe ambayo mnaona mahali hapa ambayo itabaki kuwa imesimama. Mawe yote ambayo mnayaona haya, Yesu akawaambia ya hayo mawe itakuja kubomolewa. Yaani ishara zote ambazo Mungu amesema zitakuja kutimia. Neno la Mungu ambalo Mungu alinena litakuja kutimia. Hakuna neno la Mungu ambayo huwa litamrudia kamwe bila kufanya ile kazi ambalo hilo neno liliitiwa lifanye. Mungu alisema, akakiri na akanena kupitia manabii na kupitia mitume. Na hayo mambo yaliyonenwa na manabii, hayo mambo yaliyonenwa na mitume yanaonekana sawasawa, ya kwamba Yesu akasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mazeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu anaulizwa dalili ya kuja kwake na mwisho wa dunia itakuwa lini.
Yesu anajibu na kusema, akawaambia, angalieni mtu asije akawadanganya, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiyo Kristo, na watadanganya wengi. Yesu akasema ya kwamba dalili ya nyakati za mwisho au dalili ya mwisho wa dunia au dalili ya kuja kwa Yesu ya kwamba wengi watakuja na kudanganya. Kutakuwa na masihi wa uongo, yaani kutakuwa na watu ambao wanajiita Makristo, Yesu au Masihi, na ni wa uongo. Manabii wa uongo watatokea baribari. Hizo ni ishara za nyakati za mwisho. Tumesikia watu wamekuja wakisema wao ndio Yesu, wao ndio Kristo. Kulikuwa na wengine walijiita Jehova Wanyonyi, walijiita wakasema wao ndio Mungu. Yesu akasema, mtakapoona watu kama wale, mjue ya kwamba dalili za mwisho wa dunia, dalili za kuja kwa Yesu, kurudi kwa Yesu kumekaribia. Yesu akasema mtasikia Kristo wa uongo, mtasikia Masihi wa uongo na Yesu wa uongo watatokea. Wako kila dunia, wamekuja wakisema wao ndio Yesu. Hizo ni dalili na ishara za nyakati za mwisho. Dalili nyingine Yesu akasema ni hii, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya yote budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hebu sikia bado mambo ya kwamba Yesu akasema mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Yaani vita nyakati za mwisho, kutakuwa na vita nyakati za mwisho, kama vile ambavyo unasikia vita huku na kule, vita, watu wanauana, watu wanaopigana kule Elbagon, watu wanaopigana, yaani vita kila mahali. Kule Afghanistan watu wanapigana, vita, vita katika duniani. Hizo ni ishara za nyakati ambazo ni za mwisho. Watu watakosa upendo, watu watachukiana, watu watakuwa wakiuana, maana hizo ni ishara ambazo zilitabiriwa na Yesu. Yesu akaendelea na kusema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya yote yatatokea. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali pahali. Hebu sikieni ndugu wapendwa, hakika tunaishi katika nyakati za mwisho, wakati ambapo Yesu amekaribia kurudi. Neno linasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, taifa hili linapigana na hili, taifa hili, yaani matetezi ya vita. Kutakuwa na vita, wafalme kuinukiliana, kama vile tunaona wafalme wanainukiliana, wafalme wakiinukiliana, wakipigana, watu wanapigana, damu inamwagika. Kumbukeni wakati wa 2007, wakati ambapo ulikuweko ni wa uchaguzi, wafalme waliinukiliana, watu wakainukiliana baina ya hawa watu na haina watu, watu wakaanza kupigana wenyewe. Neno linasema hizo ni dalili ambazo ni za kusema ni nyakati za mwisho na Yesu amekaribia kurudi. Wakati mtaona wafalme wanapigana na dunia iko namna hivyo, unasikia Iraki inapigana na hii, Israel inapigana na Gaza. Vita, vita ziko duniani, hakuna amani hapa duniani. Ya unaona vita imeanza kwa kanisa, imeanza kwa ndoa, watu wanachinjana, wanapigana risasi na bunduki, kule kwa serikali, kule kwa polisi, kule kwa ndoa, kule kila mahali. Vita imejaa kila mahali, maana shetani ameondoa vita katika duniani. Hiyo ni nyakati ambazo ni za mwisho na ni ishara ya kusema ya kwamba hakika Yesu amekaribia kurudi. Ndugu yangu mpendwa, neno linasema hivi, endelea na kusoma haya yote. Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali kwa mahali. Hebu sikia, kutakuwa na njaa nyakati za mwisho, kutakuwa na njaa. Ndugu mpendwa, sio njaa tu ya neno, sio njaa tu ya chakula, Bali njaa hata ya neno la Mungu, na nyakati za mwisho njaa itatokea. Ukiangalia mahali kwingi njaa inaonekana, maana hewa ilibadilika, hakuna mvua, na kama mvua inanyesha, inanyesha mvua ambayo si ya baraka. Mambo imebadilika, hewa imebadilika, kwa sababu ni nyakati za mwisho, na hizi ni dalili za kusema ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Mambo haya ya hewa kubadilika, njaa, kukosa mvua, hii ni mambo na ni ishara za kuonyesha ya kwamba Yesu ako karibu kurudi. Wakati kuna mahali kumekuwa jangwani, mahali pale kulikuwa kunanyesha, lakini sasa hivi ni mchanga tupu. Hizo ni ishara na dalili za kusema ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho, wakati ambapo hata kitu inaitwa mito inakauka. Mahali kwingi mito ilikauka, mito ilikauka. Ukienda Ukambani kule Machakos unakuta hakuna mito, mito ilikauka kitambo, lakini mwanzo kulikuwa na mito, kulikuwa na maji, mvua ilikuwa inanyesha. Mahali kwingi njaa inatangaza. Neno linasema hizo ni dalili za kuja kwa Yesu, na kutakuwa na matetemeko ya nchi. Yaani kutakuwa na matetemeko ya nchi, matetemeko ya ardhi baina ya mahali kwa mahali. Nchi tunazisikia nchi za nje, matetemeko ya Haiti, matetemeko ya China, matetemeko kule Japani iliua watu wengi, matetemeko. Yaani kila mahali unasikia kuna matetemeko ya nchi, nchi inabomoka, ardhi inabomoka na inameza watu. Hizi ni nyakati za mwisho, maana zinasema ya kwamba Yesu amekaribia kurudi, na huu ni wakati wa kuamuka, huu ni wakati wa kuinuka. Wale wamelala katika kiroho, huu ni wakati wa kuamuka na kuomba, manake ni nyakati za mwisho, sio nyakati mzuri. Neno linasema haya yote ndiyo mwanzo wa utungu, mateso yatabiriwao. Hebu sikia neno linasema, kwa huo huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, watawaua nanyi mtakuwa watu kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ya kwamba wakati nyakati za mwisho watu watachukiwa, wale wameokoka, wale wamesimama watachukiwa, na kutakuwa na kitu inaitwa kusalitiana. Watu watauawa, hata wahubiri hawataruhusiwa kuhubiri, makanisa yatahubiriwa. Sikia, maana shetani atakuwa anaanza kutawala katika Injili, na watu watachukiwa na kuangamizwa na kuuliwa. Hebu sikia, neno linasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hiyo ni ishara ya nyakati za mwisho. Hiyo ni ishara ya kwamba Yesu anarudi. Ndugu yangu jiandae, mama yangu jiandae, baba yangu jiandae, maana Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kubatizwa, ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kubadilika. Yesu amekaribia kurudi, ufalme wake Mungu umekaribia. Neno linasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Hebu sikiliza sasa na uangalie dunia hii, manabii wengi wa uongo wameongezeka na kudanganya wengi. Watu wengi wanadanganywa na hawa manabii wa uongo. Wamekuja katika kila mahali wakitabiri, wakihubiri na wakifanya mambo ambayo ni ya ishara na miujiza, ili wakaweza kuwavutia watu. Watu wameibiwa kanisani, wengine wameporwa, wengine wamenyang'anywa wazee wao, wengine wamenyang'anywa wake wao, wengine wamenyang'anywa mashamba yao kwa jina ya nabii, kwa jina ya kanisa, kwa jina ya mtu wa Mungu. Neno linasema manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Hebu sikia hapo Rulahau, neno linasema kudanganya wengi. Wengi ni wale watakaodanganywa na manabii wa uongo. Ndiyo Mungu anasema Jihadharini ndugu wapendwa, maana manabii wengi wa uongo wameongezeka kama ishara na dalili ya kuja kwa Yesu, ili wadanganye watu waingie jehanamu na mafunzo ya uongo ambao haijatokana na Biblia, neno la Mungu. Manabii wa uongo hawahubiri ufalme wa mbinguni, wanahubiri ufalme wa dunia hii, wanahubiri mapesa, wanahubiri magari, wanahubiri tu injili ambayo ni ya kufurahisha watu, lakini sio injili ya kweli. Wakiona dhambi hawakuambii, wakiona ubaya hawakuambii, wanakuambia mambo tu mazuri. Hawawezi kukemea dhambi, hawawezi kunena ukweli, kile wananena ni uongo tu na kuficha ficha. Jihadharini na manabii wa uongo. Wengine wameuziwa chumvi, wengine wameuziwa mafuta, wengine maji na vitambaa, na wengine hata viberiti. Ati ukiwasha kiberiti mapepo inaenda. Wengine wanapatiwa kifagio, ati ukifagia nyumba mapepo unafagia. Angalieni manabii wa uongo. Neno linasema mjihadhari, maana tuko katika nyakati za mwisho na Yesu amekaribia kurudi. Huu ni wakati wa kusoma neno sana, ili usije ukadanganywa. Maana wale ambao wanadanganywa ni wale ambao hawasomi neno, ni wale ambao hawajui kujiombea, wanategemea kwenda kuombewa. Hawa wako katika shida, wanategemea kwenda kufanyiwa maombi. Hawa wako katika shida. Hizi ni nyakati za kujiombea. Usije ukawa mtu wa kushikashikwa na manabii wa uongo ya kwamba hauwezi kuomba, unategemea maombi ya kuombewa na kuombewa kila saa. Sasa utadanganywa na hawa manabii wa uongo. Wamekuja wanaitisha watu pesa, ati ndio uombewe, lazima utoe 1,000, lazima utoe 200, lazima utoe 500, ati ndio watoto wako waponywe, ndio upate uponyaji, lazima utoe pesa au upande mbegu. Hiyo ni wanabii wa uongo. Yesu alisema na aliambia mitume wake, enendeni muhubiri Injili, bure mulipatiwa, bure mnafaa mupeane. Kwa hivyo bure mulipatiwa vipawa za kuhubiri, vipawa za kuponya, vipawa za miujiza. Bure mnafaa muombee watu bure, musiitishe watu sadaka, musiitishe watu pesa ili ndio muwaombea. Na ukisikia mtu anakuitisha ndio akuombee, huyo ni nabii wa uongo. Maana neno linasema ya kwamba maana hawa watakuwa watu wa kupenda pesa, watapenda pesa, wenye upendo wa pesa. Ndiyo maana injili imebadilishwa kwa sababu ya kupenda pesa. Wanabadili injili vile wanavyotaka, ndiyo pesa ziendelee na kuongezeka na kutolewa sadaka. Mungu anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi kama ishara na dalili ya kuja kwa Yesu. Tuko katika nyakati za mwisho, tuko wakati Yesu amekaribia kurudi. Neno linasema watawadanganya wengi. Mjihadhari, maana shetani ameinuka na anajua mwisho wake umekaribia. Shetani amekuja kudanganya. Kuna maroho ya kudanganya ambayo imetumwa duniani, watu wanadanganyika. Kwa hiyo maroho ya diviner, maroho ya uchawi na uganga iko kanisani, inadanganya watu. Unaambiwa ya kwamba Mungu anakuona, lakini hakuna Mungu amekuona. Unaambiwa unadanganywa, na hayo mambo anakuambia hayajatokana na Biblia, ni mambo ambayo imetengenezwa. Sasa anakuja kukuambia Mungu alisema, Mungu alinena, lakini sio Mungu. Chunguzeni, neno linasema mchunguze maroho, lakini watu wengi hawachunguzi. Wakiona huko kuna ishara na miujiza, wanaenda kule, wanaenda wanakimbilia ishara na miujiza. Wakisikia kule watu wanaponywa, watu wanakimbilia huko. Ni wakati wa kuchunguza roho, chunguza roho, maana tuko katika nyakati za mwisho, na hiyo ni ishara ya kusema Yesu amekaribia kurudi. Ndugu mpendwa, jiandae. Ndugu mpendwa, amuka, utubu dhambi zako, uokoke, ubadilike, uachane na dhambi, kwa sababu Yesu amekaribia kurudi na nyakati ni za mwisho. Neno linasema ya kwamba nyakati za mwisho magonjwa itakuja, magonjwa isiyokuwa na tiba.
Magonjwa imekuweko na magonjwa mingi kama kansa na ingine mingi. Kuna magonjwa kama 10 ambayo saa hii iko ambayo haina dawa. Magonjwa kama 10 ambayo imekuja na haina dawa. Wacha hata corona, magonjwa iko 10, magonjwa 10 ambayo iko dakika hii na haina dawa. Hizi ni nyakati za mwisho, maana dunia yote inalia na inaomboleza kwa sababu ya vifo. Watu wanaendelea na kukufa juu ya virusi, juu ya magonjwa mbalimbali. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Yesu amekaribia kurudi, na Mungu anasema ya kwamba wakati mnaona magonjwa kama hayo, jueni tuko katika nyakati za mwisho, na hizo ni dalili za kusema Yesu bado anarudi. Yesu hakudanganyana, alisema mtaona hizo ishara, hizo dalili zitaonekana, na kweli ishara za mwisho zimepatikana na zimeonekana. Yesu anarudi. Jiandaeni kanisa, jiandaeni wazee. Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kuachana na mambo mabaya, maana Yesu amekaribia kurudi. Wachana na ulevi, wachana na mambo ya bangi, wachana na mambo ya uchawi, wachana na mambo ya fitina, wachana na mambo ya uongo, wachana na mambo ya sigara, wachana na mambo ambayo haimfurahishi Mungu. Jiandae na uokoke, ubadilike haraka, kwa sababu hakuna mtu anajua wakati ule Yesu atakaporudi. Lakini dalili na ishara za mwisho zinaonekana waziwazi ya kwamba Yesu ako karibu kurudi. Mungu anarudi. Yesu amekaribia kurudi. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo Yesu amekaribia kurudi, na anasema ya kwamba ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kubadilika, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Neno linasema ya kwamba iweni watu wenye maarifa, iweni watu ambao wenye akili. Hivyo ndivyo neno linasema, iweni watu wenye akili, mkijua wakati ni wa mwisho, yani mkitambua, muwe watu ambao wanaangalia wakati, muwe watu ambao wako na maarifa, watu ambao wameamuka, kwa sababu nyakati ni za mwisho. Huu sio wakati wa kukaa tu hivyo. Ukikaa tu hivyo, shetani atakuiba na haujui kile kitakumaliza, haujui kile kitakutoa hapa duniani. Hizi ni nyakati ambazo ni za hatari sana. Wakati ndio huu ambao sasa tunasikia hata vijana wengi wanakufa, watu wadogo wanakufa, wazazi ndio wanazika watoto saa hii, wazazi ndio wanazika watoto. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, kwa sababu watu wamejiinua, wamekataa Mungu, na watu wameachana na njia zake za Mungu. Hebu sikia ndugu mpendwa, neno linasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu upendo wa wengi utapoa. Hebu sikia ishara za mwisho, ishara na dalili za kuja kwa Yesu, dalili ambazo zinasema Yesu amekaribia kurudi. Neno linasema hivi, Mathayo 24, 20, 13 inasema 12, na kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu upendo wa wengi utapoa. Ya kwamba nyakati za mwisho kutaongezeka uovu, uasi, watu wameasi, watu wameachana na Mungu, watu wamekuwa waovu kupindukia, wamama wanakuwa waovu, wasichana wanakuwa waovu, watoto wanakuwa waovu, yaani watu wamekuwa waovu. Neno linasema ya kwamba nyakati za mwisho uovu utaongezeka. Tumesikia uovu, tunaona kila siku matendo yanafanyika, watu wanauana, watu wanaua watoto wengine. Angalia, wengine wanabaka watoto, wanaume wanabaka watoto, hata wanawake wanawabaka pia. Matendo ya uovu imeongezeka. Hizi ni dalili za kusema Yesu ako karibu kurudi, na ni nyakati za mwisho. Watu walikosa huruma ya kwamba mtu anachinja mtu mwingine kama sukuma wiki, mtu anachinja mtu mwingine kama kuku.
Anachinja, anakatakata. Iko wapi ile huruma? Iko wapi ile upendo? Iko wapi ile kuogopa Mungu? Watu walikuwa wanaogopa Mungu. Iko wapi kuogopa Mungu? Iko wapi huruma? Iko wapi upendo? Iko wapi kuogopa Mungu? Matendo ambayo inafanyika siku ya leo ni matendo ya aibu, matendo ya chukizo. Wanaume wanaenda na wanaume wengine, wanawake wanaenda na wanawake wengine, yaani hata wanaoana. Matendo ambayo ni kama ya Sodoma na Gomora. Yesu akasema nyakati hizo atakuwa akirudi, kutakuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora, kutakuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora, kama wakati wa Nuhu. Na hivyo ndivyo ilivyo dakika hii, kuko kama wakati wa Sodoma na Gomora, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, hata wamepita Sodoma na Gomora, maana wanaenda wanalala hata na wanyama, wanaoa hata mbwa, wengine hata punda, mbuzi na ng'ombe ziko katika mashakani, kwa sababu wanadamu wamewabaka, wamewanajisi. Matendo ya aibu ndiyo inafanyika katika ulimwengu. Yesu ako karibu kurudi. Ufalme wa Mungu umekaribia. Ni nyakati za mwisho, ndugu mpendwa. Ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuamuka utoke usingizi wa dhambi. Ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuamuka kanisa. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa kumulilia Mungu, ni wakati wa kurudi katika njia za utakatifu, njia za uhaki. Yesu amekaribia kurudi. Hizi ni dalili za nyakati za mwisho. Ni wakati wa kujiandaa, kwa sababu Yesu atarudi. Mambo haya yanafanyika duniani, inatuonyesha ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, na ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kubadilika. Watu wamekosa amani katika ndoa. Watu ni kuuana katika ndoa, watu ni kuuana tu. Roho ya kifo imeingia, roho ya utengano, roho mbaya ya kuchukiana imeingia. Hiyo roho na ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kuuana ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kutengana katika ndoa ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kujiua ishindwe katika jina la Yesu. Maana watu wamefika mahali wameona dunia kuna shida, sasa kila wanataka kufanya ni kujiua. Juzi kijana mmoja naye alikuwa amepanda kwa ghorofa, na yeye anataka kujiua, anataka kujirusha chini. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Hakuna amani duniani. Amani iko katika Yesu. Kimbilia Yesu, jifiche kwa Yesu, uokoke, ubadilike. Hapo ndipo kuna amani. Shetani asikudanganye ya kwamba amani iko kwa bangi, amani iko kwa miraa, amani iko kwa pombe. Usidanganywe na shetani. Hiyo ni amani ya muda mdogo, na ni amani imejaa mateso na kilio. Unafanya mambo hayo lakini hauna amani, kisha unalia, kisha unaanza kujuta kwa ile matendo ulifanya. Amani haiko kwa pombe, haiko kwa bangi. Unakunywa pombe unalala kwa mtaro, hiyo sio amani. Unakunywa pombe, familia yako unabomoa, hiyo sio amani. Unakunywa pombe, mke anatoroka, watoto wanatoroka, hiyo sio amani. Hiyo ni kudanganywa na shetani. Wengine wanakunywa bangi wanaanza kupigana, hiyo sio amani, hiyo sio upendo, hiyo sio njia, hiyo ni kupotea, umepotea. Ukikunywa bangi unaenda unavuta bangi unaenda kuiba, hiyo sio amani, unashikwa, Unapigwa, unauliwa. Vijana wamekufa maana wamekunywa bangi, wengine wamekufa kwa sababu hawajielewi, yale mambo wanafanya ni mabaya. Wengine wameiba, wengine wameanguka, maana hawajijui, hawajitambui. Amani haipatikani katika bangi, haipatikani katika bangi. Wachaneni na hizo vitu, musije mukaisha, musije mukakufa. Neno linasema ya kwamba roho ambayo huwa inafanya dhambi, hiyo roho itakufa. Roho ya yule mtu ambaye huwa anafanya dhambi, anatenda mabaya, neno linasema itakufa. Ukiendelea na dhambi, hiyo ni njia ya kifo. Neno linasema ya kwamba malipo ya dhambi ni kifo, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio watu wanakufa kufa kwa sababu ya dhambi, maana dhambi inaleta kifo, dhambi inaleta mauti, inakutenganisha wewe na Mungu. Dhambi inafanya utenganishwe wewe na Mungu. Oh, wachaneni na dhambi, mukaweza kubadilika, Mungu akaweze kuwaokoa, Mungu akaweze kutuhurumia. Katika nchi hii tunahitaji huruma za Mungu, tunahitaji msamaha, tunahitaji uponyaji. Huu sio wakati wa kutenda dhambi, huu ni wakati wa kuachana na dhambi na kubadilika, ili Mungu akaweza kutuhurumia na Mungu akaweza kubadilisha mambo yetu, kwa sababu tunahitaji uponyaji. Neno linasema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa hata kurudi kwa Yesu. Nyakati hizo shida na tabia za watu zitabadilika. Wamama watabadilisha tabia zao, wanawake wamebadilisha tabia zao, wamebadilisha hata mavazi yao. Wamama wanatembea uchi. Hizi ni dalili za kusema ni nyakati za mwisho, na Yesu amekaribia kurudi. Maana hawataki kuvaa nguo. Watu wanavaa manguo ambayo inaoneshana uchi wao, manguo fupi fupi na maminiskirt. Neno linasema kuhusu yule mwanamke kahaba ambaye ako katika kitabu cha Ufunuo. Huyo ndiye atabadilisha dunia nyakati zile za mwisho. Ameleta mavazi ya watu watembee uchi, mavazi ya kikahaba imekuja duniani, ndio watu waendelee na kushikana na uasherati na ukahaba, kwa sababu ukahaba unaanza katika mavazi, unaanza kwa roho, unaanza kwa mavazi. Na kwa sababu ya mavazi hayo ambayo imekuja dunia, dunia imenajisiwa, wanaume wamenajisiwa, wameharibiwa vichwa zao, wameharibiwa roho zao, kwa sababu wanawake wamewaonesha uchi wao. Yaani matendo ya ukahaba, usherati inaingilia huko. Vaeni kiutakatifu, vaeni usafi. Mungu ni mtakatifu. Hiyo mwili yako ni hekalu ya Mungu. Hiyo mwili yako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Funika mwili yako. Mtu akijua ako na kitu mzuri huwa anaficha, haendaji akiwa amefunua. Ukiwa na dhahabu hauendaji ukiwa umefunua dhahabu, huwa unaenda ukiufunika. Ukijua mwili wako, wewe msichana, wewe mama, ukijua mwili wako ni dhahabu na uko na kitu cha maana, basi funika mwili wako, usiende ukijioneshana kuvaa manguo mafupi, manguo zinashika miili yenu. Hiyo Mungu amekataa. Maana Mungu amesema ya kwamba enyi wanawake, nanyi muvae mavazi ya adabu, mavazi ya kiheshima. Hiyo ni neno katika Biblia. Na neno linasema ya kwamba katika kitabu cha Deuteronomy 22:5 ya kwamba ni aibu, ni aibu na ni chukizo mwanamke kuvaa mavazi ya mwanaume. Na hiyo ni neno katika kitabu cha Deuteronomy 22:5. Ni aibu, ni chukizo kwa Mungu mwanamke kuvaa mavazi ya wanaume.
Hizo suruali ndefu ya kwamba trosa, hiyo ni suruali ambazo ni za wanaume, na Mungu anasema ni aibu na ni chukisho. Vaa nguo zako na nguo za heshima, nguo za adabu ambazo zinamtukuza Mungu, maana kuna hukumu tukitoka duniani hii. Hukumu imetukodolea macho. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unatenda na mambo magani? Ulikuwa unavaa namna gani? Hukumu iko juu ya mavazi watu wanavaa siku ya leo. Watahukumiwa wanaume, wanawake, wasichana, vijana. Mavazi yenu wacha imtukuze Mungu, imwabudu Mungu na impe Mungu sifa na utukufu. Yesu anasema amekaribia kurudi. Neno lingine hapa linasema hivi, naye Yesu akasema ninapokuja kuimalizia usikie. Lakini mwenye inasema na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu upendo wa watu wengi ni kupoa, utapoa. Watu wengi walipoa upendo wao, imani ya wengi ilianguka, wengi walianguka. Wazee walikuwa wamesimama, wewe mzee ulikuwa umesimama, ulianguka. Ulikuwa unatembea na Yesu, ulikuwa unaenda kanisani, ulianguka. Mungu anasema uamuke. Mtu akianguka huwa anaamuka na anajipakuza vumbi na anaendelea na safari. Lakini kwa nini wewe ulianguka ukakaa tu hapo hapo? Neno linasema ya kwamba wenye haki wanaweza kuanguka mara saba, lakini watasimama tena. Wewe uliyeanguka, ni wakati wako wa kuamuka. Okoka, tubu dhambi zako, Yesu atakusamehe na uendelee katika safari ya imani. Endelea katika safari ya imani. Neno linasema nyakati za mwisho watu wataanguka. Hata mabishopu wengi, mapasta wengi walikuwa wanahubiri, walikuwa wameokoka, walikuwa hata na makanisa. Leo hii walianguka. Wengine huwa walikuwa wanakesha, saa hii wanakesha wakikunywa pombe, wakaanguka kwa usherati, wengine wakaanguka kwa dunia. Ni nyakati za mwisho. Jiangalieni. Yesu akasema, jiangalie usije ukatupa taji yako, usije ukanyang'anywa taji lako. Kumbuka ile vile ambavyo ulipenda Mungu. Kumbuka ile kazi ulikuwa unafanyia Mungu. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Kumbuka ile vita Mungu amekupigania. Kumbuka ile magonjwa ambayo ulikuwa nayo Mungu akakuponya. Kumbuka ile ajali, Mungu ndiye ambaye alikuokoa katika ajali. Kumbuka wengine walikufa, lakini wewe ulipona, wewe uliokolewa. Kumbuka kwa ile kitanda uliokuwa hospitalini, wale walikuwa na mlikuwa na wao walikufa, lakini wewe ukatoka hospitali na Mungu akakuokoa. Hebu kumbuka, murudie Mungu, wachana na dhambi. Mungu alikuokoa, ndio umtumikie, ndio umusifu. Kumbuka hata ile maneno ulisema, kumbuka ile maombi uliomba. Uliambia Mungu utatumikia Mungu, lakini hautumikii Mungu. Unatumikia mwili yako, uasherati, kubadilisha wanaume, kubadilisha wanawake, pombe, pombe, ulevi. Kumbuka ile agano ambao mlifanya wewe na Mungu. Murudie Mungu, murudie Mungu wakati huu ipo, maana hujui kesho ni nini kinakuja. Mungu anasema nyakati za mwisho watu wataanguka. Watu walikuwa na imani, watu walikuwa ni waombaji, sasa hawaombi. Walikuwa wanasoma Biblia, sasa hawasomi Biblia. Walikuwa wanafunga, sasa hawafungi.
Walikuwa wanahubiri, sasa hawahubiri. Walikuwa wenye upendo, imani, sasa hawana. Walikuwa watu watakatifu, hawakuwa wanatenda dhambi, hawakuwa wanafanya dhambi, lakini sasa wanafanya. Walikuwa na Roho Mtakatifu, sasa hawana Roho. Neno linasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Mulianza na Roho, sasa munamalizia na mwili. Kwa nini? Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kusimama. Yesu amekaribia kurudi, ndugu. Yo, Yesu anasema hivyo. Neno linaendelea na kusema hivi, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Hebu sikia, yule mtu ambaye atavumilia nyakati hizi, avumilie utakatifu, avumilie usafi, huyo mtu ndiye atakayeokolewa. Vumilia. Unaweza kuwa unateseka kwa sababu ya imani, unaweza kuwa unateseka kwa sababu ya mahali ambapo uko. Mungu anakuambia uvumilie, usije ukafa moyo, usije ukarudi nyuma, usije ukaanguka, usije ukarudi kwa dhambi. Vumilia, Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu alisema ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dunia. Tuko katika nyakati za mwisho. Unaweza kuwa katika shida, lakini Mungu hawezi kukuacha katika shida zako, kwa sababu ni mwaminifu, na Mungu hajawahi waacha watu wake watakatifu wenye haki wanaishi kwa imani. Vumilia hadi mwisho. Huyo atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa. Ndugu mpendwa, vumilia hadi mwisho ndiyo ukaweza kuokolewa. Neno linasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Hiyo ni kusema kama hautavumilia hadi mwisho hautaokolewa. Unaweza kuwa umekuwa kwa wokovu, umekuwa umeokoka kwa miaka 20, kama hautavumilia hadi mwisho, hata kama itakuwa ni miezi 3 uanguke, hiyo miezi ya mwisho, hiyo mwaka ya mwisho uanguke, hautaokolewa. Watu huwa wanajidanganya. Mtu anajidanganya, anasema mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa ninafanya hivi na hivi, sasa Mungu atanikumbuka. Hiyo ni uongo. Neno limesema mvumilie, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa kama haukuvumilia katika wokovu, hautaokolewa. Ile wokovu ulikuwa nayo wakati hauku umeanguka, hiyo haitakuokoa. Ukianguka unaharibu mambo yako. Ukianguka jina yako inafutwa katika kitabu cha mbinguni. Ukianguka jina lako linafutwa. Sasa ukiokoka, ukitubu, jina lako linaandikwa. Kwa hivyo ni kusema kama ni kuokoka, okoka na uvumilie hadi mwisho. Wacha kukaa kwa wokovu na uko katika dunia. Ati uko kwa Yesu na uko kwa shetani, uko kwa dunia na uko kwa Yesu, haiwezekani. Maana neno linasema hakuna uhusiano, hakuna urafiki kati ya Yesu na shetani, hakuna urafiki kati ya giza na mwangaza, hakuna urafiki. Jua likitoka, giza inaenda, giza ikiingia, jua inatoka. Hakuna urafiki, hakuna uhusiano. Wacha urafiki na dunia, wacha urafiki na giza. Kama umeokoka, basi ondoka katika dhambi, maana ni wale watakao kuvumilia utakatifu, usafi, imani hadi mwisho. Unaweza kujificha wanadamu, lakini Mungu anakuona na utaibika siku ya mwisho. Utaaibika siku ya mwisho. Unajificha mchungaji, unajificha watu wa kanisa, unajificha mama yako, unajificha baba yako, unafanya mambo mabaya. Wacha kuwaibikia wanadamu. Ogopa.
Na uachane na dhambi. Neno linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ndugu wapendwa, tuko katika nyakati za mwisho na sio kuzuri, bali mambo inafanyika, inahitaji watu ambao wako na kuvumilia. Kuvumilia katika ndoa, kuvumilia katika kazi, kuvumilia katika dunia hii, kuvumilia watu. Lazima uvumilie watu, lazima uwasamehe watu, wacha kubebanisha watu. Samehea majirani, usipigane na jirani huyu kwa huyu. Pata amani na majirani wako, wasamehe. Wache kupeleka watu kwa polisi, kwa mahakama, kwa chifu. Elewana, elewana. Mambo ingine sio kupeleka, mambo ingine ni ya kuelewana. Musameheane, mupendane, maana bila upendo hakuna mtu atamuona Mungu. Bila amani hakuna mtu atamuona Mungu. Ndio neno linasema kuweni na utakatifu na amani na watu wote, bila hayo hakuna mtu atamuona Mungu. Wewe ambaye umeachana na mzee wako na bwana yako, elewana na murudiane na bwana yako. Hakuna dhambi ambazo mtu hawezi kusamehewa, maana Mungu na yeye anaweza kukusamehea pia dhambi zako. Sameheaneni, murudiane. Angalia watoto vile wanateseka, angalia mke vile anateseka, angalia huyo bwana vile anateseka. Neno linasema wenye kuvumilia hata mwisho ndiye watakayeokoka. Vumilia ili uokoe ndoa yako. Vumilia uokoe mzee wako, uokoe mke wako, uokoe watoto wako. Vumilia. Kama ni maombi, endelea na maombi. Kama ni kutenda wema, endelea na kutenda wema. Yesu amekaribia kurudi. Ndio neno linasema na kumalizia hapa tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hata ndipo ule mwisho utakapokuja. Hebu sikia ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ya kwamba dunia yote lazima itahubiriwa habari njema, na itahubiriwa injili ya kuja kwake Yesu, sio injili ya dunia, injili ya ufalme wa Mungu. Kisha ule mwisho ndipo utakapokuja. Ukisikia ukihubiriwa, jua neno litahubiriwa dunia yote, kisha mwisho utakuja. Dunia saa hii imehubiriwa, hata Wahindi wamehubiriwa, hata Waislamu wamehubiriwa, hata waganga wamehubiriwa. Watu kila dunia yote wanahubiriwa, na wale hawajahubiriwa bado watahubiriwa. Na hiyo ndiyo ishara ya mwisho utakapokuja. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hiyo injili lazima itahubiriwa na itakuwa ushuhuda. Watake au wakose, utake kuhubiriwa au ukose kutaka kuhubiriwa, neno linasema injili itahubiriwa kwa dunia yote, na ndiyo mataifa yote ipate ushuhuda. Hiyo umesikia, ndio itakuwa ushuhuda wako wakati wa hukumu. Ukikataa kubadilika, ukikataa kuokoka, ukikataa kuachana na dhambi, ukikataa kuachana na mambo hayo, ndugu mpendwa, basi hiyo itakuwa ushuhuda ya kwamba ulisikia lakini haukutenda kulingana na neno. Ndugu wapendwa, Yesu amekaribia kurudi na ufalme wa Mungu uko mkononi. Hatujui wakati wala dakika, lakini ishi katika kutubu. Ishi kama Yesu anarudi siku ya leo. Hebu jiulize, siku ya leo Yesu akirudi, utapatikana ukiwa bado umesimama, njia zako zimesimama? Angalia vile unaishi na watu, angalia vile unaishi na watu.
Angalia, bado uko na mambo, bado umebabanisha, bado. Angalia kama umesimama. Yesu akirudi siku ya leo, ni wangapi watanyakuliwa? Ni wangapi wataenda na Yesu? Wengine waliiba, wengine ni kuiba watu, kuibia vitu za watu. Wewe ni mkora. Usiku wewe unaiba mahindi ya watu, usiku unaiba mahindi ya watu na vitu za watu, wewe ndiye unaiba. Yesu akirudi siku ya leo, utaachwa, utalia, utasaga meno, maana utarushwa motoni. Badilika, wachana na dhambi. Yesu akirudi siku ya leo atakuta uko namna gani? Umeiba bibi wa wenyewe, umeiba bwana ya wenyewe. Rudisha vitu za kuiba. Kama ni bibi, kama ni bwana umeiba, rudisha. Neno linasema ya kwamba wale ambao wanaoa, wanaolewa na wanajua ya kwamba wanatoka kwa ndoa yao ndio wafanya waolewe tena. Neno linasema hiyo, neno linasema ya kwamba hiyo ni uasherati, hiyo ni uzinzi, ya kwamba hauwezi kuachana na bibi yako alafu unaachana na bibi yako na unaenda unaoa bibi mwingine, unaacha ule bibi wako, unaachana na bwana yako na unaenda kwa bwana ingine. Neno linasema hiyo ni uzinzi, hiyo ni uzinzi mbele za Mungu na utakuja kuhukumiwa. Tubu dhambi zako, tubu dhambi zako na urudi katika njia ya kwanza. Hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna maisha, hapo ndipo kuna wokovu. Vumilia hadi mwisho, ndiye atakayeokolewa. Vumilia kama ni ndoa, vumilia kama ni utakatifu, vumilia. Hapana mahali pengine pa kupotelea. Potelea kwa Mungu, hapo ndipo kuna amani. Yesu amekaribia kurudi. Yesu anaweza rudi siku ya leo. Umejiandaa? Jiandae na urekebishe. Wacha uhusiano wako uwe na Mungu. Tafuta utakatifu, tafuta amani. Okoka, tubu, ubatizwe. Wengi wanasema Yesu hawezi kurudi leo, anaweza kurudi miaka kama 10, miaka kama 100. Kwani mlikuwa mmefanya agano na yeye ati miaka 10 ikiisha atakuja? Hakuna mtu amefanya agano na yeye. Yesu alituambia dalili, na dalili tumeziona zimeonekana, dalili zote zimeonekana. Kile kimebakia ni Yesu kurudi. Watu wanajidanganya ati mimi nitaokoka baada ya miaka fulani, baada ya miaka fulani. Lakini ndugu, hakuna mtu ambaye anajua hiyo miaka ingine kama utaweza kuweko duniani. Dunia hii kuna magonjwa, kuna vifo, watu wanakufa kila siku na magonjwa. Sasa jiulize, kama miaka hiyo unasema utaokoka haitakuweko, utafanya nini? Ukiamuka ukuta umekufa, haujui kama utaona mwaka mwingine, haujui kama utaona mwaka ujao, haujui kesho vile kuko, maana kifo imetukodolea macho, iko kila mahali. Haya ni magonjwa, maajali, mambo ni mengi ambayo inafanya watu waondoke dunia hii. Hakuna mtu ajuaye kesho. Jiandae ndugu, okoka ndugu. Wengi walikuwa wanasema mimi nitaokoka, mimi nitaokoka, lakini wengine hawayuko, walikufa. Mimi kama mchungaji nimeona wengi, nimehubiria wengi. Wengine wanasema nitaokoka kesho, mimi niko na miaka kama 10. Mwingine anasema wakati ataokoka ni wakati amemaliza kukunywa dramu za pombe, ati kwanza amalize matanki za pombe. Lakini leo hii hawayuko, walikufa. Wanakutana na jambo wanakufa, wengine ajali, wengine magonjwa. Hakuna ajuae siku. Okoka leo hii. Neno linasema ukisikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jipatiane kwa Yesu, maana hujui dakika ile ingine. Na neno linasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Ukikufa hivyo hukumu inaanza. Kama ulikuwa ni wa jehanamu, unaingia jehanamu kulingana na matendo yako. Kama ulikuwa ni wa kule mbinguni, Unaingia kule mbinguni kulingana na matendo yako. Na neno linasema kwa kitabu cha Ufunuo ya kwamba na vitabu zikafunguliwa mbinguni, na iwepo yeyote hakupatikana ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, alitupwa katika ziwa la moto. Hebu sikia ya kwamba yeyote ambaye hakupatikana ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele alitupwa katika ziwa la moto. Jiulize, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele? Kama jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, utatupwa katika ziwa la moto. Haijalishi kama uko na huduma namba, haijalishi kama umeandikwa kwa vitabu kubwa na unajulikana na uko na pesa mingi au majina, hiyo haijulikani. Unaweza kuwa kwa Facebook, kwa YouTube, kwa WhatsApp, unajulikana, majina yako iko kwa mitandao, lakini kama jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, utatupwa katika ziwa la moto. Tubu dhambi zako. Neno linasema ya kwamba mwanadamu usipozaliwa mara kwa maji na Roho hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Usipozaliwa kwa maji na Roho, usipookoka, usipozaliwa tena, kama hautazaliwa tena kwa maji na Roho, hautauona ufalme wa mbinguni. Nataka kuomba katika jina la Yesu ili tukaweza kuomba na kumalizia katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, ewe Mungu wa majeshi, tunakuja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya neno ambayo umetupa asubuhi ya leo. Unasema ya kwamba waliposikia Injili wakauliza wafanye nini, nawe ukawaambia ya kwamba watubu kwa jina lako Yesu, waombe msamaha na wabatizwe, kisha watapata wokovu. Mungu wa majeshi, naomba wokovu juu ya vijana, naomba wokovu juu ya wazee, juu ya wamama, juu ya wasichana, naomba wokovu juu ya viongozi katika jina la Yesu. Okoa watu wako na ukaweza kutuhurumia katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuomba ukaweza kutusamehe dhambi zetu. Samehea dhambi zetu, dhambi ambazo tumetenda katika dunia hii. Tunatubu, tutakase, tuoshe Yesu, tuhurumie, tuhurumie viongozi, hurumie hata wafalme, tuhurumie Yesu katika jina la Yesu. Tuhurumie na utusamehe katika jina la Yesu. Wale ambao Baba wamekutendea maovu, Baba wahurumie na ukaweza kuokoa katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, na kuomba ukawafungue wale wamefungwa na maroho za vifo, maroho za dhambi, maroho za giza, za bangi na ulevi, Baba, na wizi na ukora, hiyo maroho na ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, ninafungulisha mateka wote waliofungwa, mateka wa kutoamini, naomba wakafunguliwe, wafungue roho zao, wafungue macho yao, masikio yao katika jina la Yesu, wafungulie miguu yao, oh Lord, wasije wakawa mateka wa shetani katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuomba utuhurumie na utuponye hata katika nchi ya Kenya. Tunatubu kwa dhambi na makosa ambayo imetendeka katika nchi ya Kenya. Baba, tunatubu kwa ulimwengu, tunatubu juu ya kanisa. Tuokoe, tutakase, tutenganishe na uovu katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tuondolee ugonjwa, ugonjwa ambao unaua, ugonjwa ambao hauna dawa. Tuondolee kwa rehema zako, tuondolee kwa mapenzi yako katika jina la Yesu. Angalia vile watu wanateseka, angalia watu vile wamegojeka, angalia watoto, angalia wadogo kwa wakubwa. Baba, wako katika vitanda zao. Lord, waangalie, mambo imeharibika, sio ndoa, sio biashara, sio kanisa. Baba, mambo na hali zimebadilika. Tunaomba utusamehe na ukaweza kutuponya katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu unatenda na unafanya katika jina la Yesu. Baba, tunabarikisha hii siku ya leo katika jina la Yesu. Naombea Baba wale wanaenda kazi, Naombea wanafunzi, naombea walimu, naombea serikali, naombea hata viongozi, naombea Baba leo watu wote Baba katika kijiji hiki, katika wale wanasikia, naomba my Father uwabariki na uwabarikie siku ya leo. Neema yako ikae pamoja na wao, nguvu zao zikae pamoja na wao katika jina la Yesu. Wacha vile wanatoka sivyo watarudi jioni katika jina la Yesu. Baba, wabariki siku ya leo na uiondoe na itenganisha na maajali, na itenganisha na mikosi, na itenganisha na laana na mitego ya kishetani, mitego ya dhambi, mitego ya uovu, na haribu na kemea katika jina la Yesu. Baba, nabariki kijiji hiki, nabariki viongozi, nabariki wanaume, nabariki wanawake kwa jina lako Yesu, na naomba utakaso kwa jina lako Yesu. Baba, ni asante, pokea sifa na utukufu, tunakuinua na tunakupenda. Ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amen, amen. Mungu amani naye pamoja nanyi katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Gichinga. Uniite Pastor Gichinga ni sawa. Mungu akubariki na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Watch and listen to Apostle Simon Peter, the end time trumpet voice, the straight crying voice,
That now in this generation, the church have turned away from the gospel of truth, and they have come with another gospel, a gospel that is perverted, a gospel of the world, a gospel that is sugarcoating the word of God in order that they may gain from the word of God, sugarcoating the word of God so that they may eat and drink.
the end time messenger that invites you for the marriage feast of the Lamb of God, in preparing the bride of Christ for Christ's second coming, in holiness and complete righteousness.
Time is fulfilled and the kingdom of God is near. Prepare your heart, prepare your mind, prepare your ways, and make your ways straight. Our Lord Jesus is coming. The marriage feast of the Lamb of God is near. Be holy, be righteous, repent and prepare, for the kingdom of God is near.
Watch and follow the End Time Message on ETV Online, a YouTube channel named Watchman Peter, or call us on mobile phone +254 7032 74922.